Jipya, ni damu ya pekee, ni damu ya thamani, ni damu inayobadilisha tabia za wanadamu, mienendo ya wanadamu, misimamo ya wanadamu. Damu ya Yesu inapokuwa imepita inatuosha. Hii ndiyo sababu Yesu akiwa msalabani alipochomwa mkuki, damu na maji vikatoka ubavuni. Maana vina kazi kubwa kwa kanisa, vina kazi kubwa kwa kanisa. Sasa ni mbaya kupoteza haki. Haki hii ni ya kuilinda. Ndio maana kuvaa dirii ya haki, kuvaa dirii ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile tulisema inakuwa kama vile maskari wanavyovaa bullet kifuani, ili akipigwa risasi haiwezi kuingia. Sasa ukiwa na haki, hakuna silaha ya shetani itakayopenya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ile haki ikisimama tu, yani mashetani wanakuwa wanapiga saruti tu, wanapiga saruti tu, anapita huyo, anapita huyo, anapita huyo, wewe unaenda tu, unaenda. Ndivyo unavyomiliki, ndivyo unavyotawala, ndivyo unavyoshinda katika kila mashindano. Katika kila mashindano unafanikiwa. Yesu asifiwe. Angalia, wewe angalia tu. Angalia, je, kifua chako kimezungukwa na nini? Au umeshaipoteza haki? Maana hii ndio silaha tunayotakiwa kuitumia katika vita kama waamini. Mimi na wewe tuitumie haki. Bwana asifiwe sana. Dirii ya haki. Hakuna kinachopenya hapo, hakuna. Sasa ukianza udanganyifu, ukaanza mabaya, unaipoteza haki. Mambo ya dhuluma dhuluma na wizi, unaipoteza haki. Lakini Mungu anahitaji tujiimarishe katika haki hii ili tuwe watu wa haki. Mungu anapoketi na malaika mbinguni, anapoangalia anaona katika uzao wa mwanamke kuna watu wenye haki wanaoishi. Yesu asifiwe. Mungu alipochungulia wakati wa Nuhu, Mungu akamuona Nuhu tu mwenye haki. Akasema sasa, uovu wa wanadamu umefika huku, nitashuka sasa. Ikabidi mwambie Nuhu, tengeneza safina. Aise, ukitafakari zoezi hilo, zile nchi walizoishi ni nchi ambazo zinakuwa kama za jangwa, miti sio mingi. Kwa hiyo Nuhu kutengeneza safina ililazimika asafiri, ililazimika safiri, lakini ililazimika tumie gharama sana. Nilikuwa naangalia kwenye video namna alivyokuwa anaitengeneza ile safina. Alikuwa anachonga mti, anachonga mti, anakuwa na namna ya matawi, anaweka duara, akiyakutanisha hivi, anagonga mti uliochongwa kuunganisha, tayari ubao unashikamana, halafu anapitisha rami. Hiyo ilikuwa ni gharama, na ndivyo alivyokuwa anachekwa, anazomewa kwamba ni mzee asiyekuwa na akili, ni mzee asiye na mipango, anachanganya familia yake, eti anajenga safina, eti mvua zitakuja, eti gharika litakuja. Lakini Nuhu alijua sauti ya Mungu. Nuhu akasema, Mungu amesema hawa wakorofi wote, maana wale watu walimwacha Mungu, Biblia inasema wana wa Mungu wakaoa watu wengine. Hii wengine wanatafasiri kwamba malaika walioa wanadamu, lakini sio kweli. Malaika hawaowi. Yesu alisema malaika hawaowi. Kwa hiyo wale kilikuwa ni uzao wa wenye haki walioacha haki wakaenda wakaoa watu wasioamini. Walivyoenda kuwaoa wale wasioamini, ndio ikawa changamoto ya uasi. Uovu ule ukakua, maana mtu aliyeokoka kuoa mtu ambaye hajaokoka, hiyo ni kuongeza uovu. Maana anachukua agano la Mungu analipeleka kwenye agano la shetani. Ni uovu ambao Mungu anachukia. Kwa hiyo wana wa Mungu au kanisa lilivyoungana na watu wa kidunia, uovu huo ukawa mkubwa. Ndipo Mungu akasema mwisho wa kila mwenye mwili umefika mbele yangu, umefika mbele yangu. Kwa hiyo Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Nuhu alikuwa makini. Alipoambiwa mikono 30 akaandika, mikono 150 akaandika, mikono 50 akaandika. Akasema tengeneza gorofa, gorofa ya hivi na ya hivi. Hapa utaweka ng'ombe, hapa utaweka punda, hapa utaweka farasi, hapa utaweka tembo, hapa utaweka chakula cha wanyama, hapa utaweka chakula na watoto wako, mtoto wako chumba kile, mwingine chumba kile, mwingine chumba kile. Akayapokea maelekezo yote kwa haki, kwa sababu alikuwa mwenye haki, akaishi kwa haki. Saa ya mwenye haki kuingia kwenye safina, sasa akaingia. Mungu akamwambia, kila wanyama walio safi ingiza 7, kila mmoja mke na mume. Wanyama wa kawaida ingiza wawili, mke na mume. Hivi Ibrahimu unafikiri alienda kuwasaka porini? Kanisa, Yesu asifiwe. Wa baba tuwe tunafikiria wakati mwingine. Ibrahimu aliwaita wanyama, aliwaita tu kwa neno. Tembo njoo. Tembo yuko sijui maili za wapi, masikio hayo mpaka lipo Nuhu. Fisi njoo. Fisi hakukawia, yupo. Yani kila mnyama aliyemuita, yani ukiangalia pale kwenye TV utaona tembo, chui, farasi, ngamia, kuku, bata, ng'ombe, kila kimoja kinaingia ndani ya safina, kinasubiri Nuhu anasema nini. Jamani, tumwamini Mungu. Nasema tumwamini Mungu. Maana ukiangalia baada ya Mungu sasa anatekeleza, anasema sasa ingia Nuhu, ingia. Nakwambia zile chemichemi zilikuwa zinatoka ardhini, maji yanapanda, maji yanapanda, maji yanapanda. Watu wakakumbuka maneno ya Nuhu kwamba Nuhu alisema ndiyo haya yametimia. Wakaanza kukimbia, wanaenda kwenye safina, wanaenda kwenye safina wa baba. Yani ukiangalia ile video, vifua mbele, wanakimbia, yani maji yanafika humu, bado radi zinapiga, zinapiga, watu wanakimbilia milimani. Milima haikuweza kuwasaidia, haikuweza kuwasaidia. Leo hii mtu anasikia neno la Mungu analiweka chini, anasikia analiweka chini, anasema mimi ni muamini tu, lakini washikage tu wanaoshika. Mpendwa, hii Biblia inasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kufumba na kufumbua, ndivyo ghafla.
Yesu atakavyorudi kulichukua kanisa. Sasa ni vizuri kujiandaa. Kama ni baba, kuhakikisha umejifunga kweli. Kama ni mama, unahakikisha umejifunga kweli, lakini unadiria haki. Hujapoteza chochote katika mifumo ya haki. Yale ambayo ni muhimu yaishi kama muamini, kuhakikisha unayaishi bila kupeperusha, unayaishi kwa uaminifu. Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Kama ilivyokuwa safina ya Nuhu, leo ni wokovu wa Yesu. Wokovu wa Yesu ndio safina yetu ambayo wasomi tunaingia, wasiosoma wanaingia, matajiri wanaingia, masikini wanaingia, wenye uwezo wanaingia, wasio na uwezo wanaingia, wenye ujuzi wanaingia, wasio na ujuzi kila mmoja yani anajikabidhi kwa uaminifu vile alivyo. Hakuna anayejisifia wala kujivunia maisha aliyo nayo, maana tunamjua Yesu peke yake ndiye Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Sijui kama bado unatafakarije kuhusiana na kujifunga kweli maishani mwako na kuvaa diria haki. Sijui unafikirije wewe, unafikirije? Maana Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, katika Waebrania 13 mstari wa 8. Maana yake mambo ya Mungu hayabadiliki, isipokuwa watu wanapobadilika ndio wanaacha kuyaamini, lakini yenyewe yanaaminika, yanaaminika. Unaona, pokea wokovu wa Yesu, pokea wokovu wa Yesu. Soma mstari unaofuata.
Anasema na kufungiwa miguu tayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza.
Umeenda haraka. Nahitaji chepeo ya wokovu.
Na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani.
Nataka neno chepeo ya wokovu.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo
Liko juu. Soma mstari wa 17.
Mstari wa 17. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Umeona? Umeona mtu wa Mungu, hicho nataka kiingie moyoni. Chepeo ya wokovu. Kama ni baba ukubali umeokoka. Kama ni mama ukubali umeokoka. Maana hatujiokoi, lakini tunaokolewa na neno la Mungu. Ndio maana nasema upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Neno la Mungu linafanya kazi kama upanga wenye makali kuliko upanga wote ukatao kuwili. Lakini neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni moto. Halafu neno la Mungu ni nyundo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojenga msingi huu tunapata usaidizi. Tunapata usaidizi. Nakwambia kwenye mkesha mtu wa Mungu mmoja aliimba. Sisi kwenye mkesha kila mtu anaimba wimbo wake, si ndio? Sasa mtu mmoja akaimba, baba na mama walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Kimbilia Yesu analea, Yesu analea, kimbilia Yesu analea. Yesu analea, mwamini Yesu analea. Yesu analea, mwamini Yesu analea.
Yesu analea, Yesu analea.
Yesu analea. Wewe Yesu anakulea hata huwezi kurogwa. Unafanya mchezo. Ukilelewa na Yesu hakuna chuma ulete. Ukilelewa na Yesu ni salama. Yesu ana majibu yote. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. We ukiacha kumjali Yesu anakuacha. Lakini ukimjali Yesu akakujali, utaona mambo yanakwenda, utaona mambo yananyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kufanya maamuzi. Na unapofanya maamuzi upande wa Mungu, unanisikia? Usimwangalie jirani yako kwamba nafanya nini. Maana kila mtu Mungu anakutana naye kwa jinsi alivyo. Kwa jinsi alivyo. Hii nguvu za Mungu, hata kama Mungu anashuka katikati yetu na kuambia madhihirisho ya Mungu, hatutayaona kwa aina moja. Mwingine ataona kama upepo, mwingine ataona kama moto, mwingine anaona maono, mwingine anatetemeka, mwingine anarukaruka, mwingine analazwa kabisa chini, mwingine yani kwa namna za kipekee kila mmoja anakutana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jinsi mimi nilivyokutana na Mungu katika kupokea wokovu ni tofauti na ninyi nyote. Na wewe ni tofauti na mimi. Kila mtu alikutana na Mungu kwa namna yake. Kwa sababu maisha tuliyokuwa tunaishi, kila mmoja alikuwa na maisha yake. Unaona? Kwa hiyo staili ambayo Mungu anakutana na wewe ili akuhamishe, anakuijiria kulingana na ufahamu wako, kulingana na maisha yako, ili aondoe yule pepo mbaya aliyekamata moyo wako. Anapomkamata na kumfyontoa, ndipo hapo nalia na kutubu, nasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Kwa hiyo kila mtu anakutana na Mungu kwa namna yake. Ipokee chepeo ya wokovu, ipokee chepeo ya wokovu, ipokee chepeo ya wokovu, na upanga wa Roho, na upanga wa Roho, na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu lisilogoshiwa. Neno sahihi, neno sahihi linalotuweka sawa. Hivi unaelewa kusema nimeokoka ni silaha? Wangapi wanaelewa? Yaani wakati wa vita, hata kama unaona ni namna ya mauti inakuja pale ulipo, unaona kabisa zile dimu za mauti zinakuja, unasema mimi nimeokoka, Yesu.